NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwanza tushukuru kwa sababu leo hii kama ninavyofahamu kwamba mkutano mkubwa unaendelea wa maaskofu wa kanisa la Katoliki barani Afrika ikihusisha nchi kadhaa, takriban nchi 7 wameweza kukutana katika jiji letu la kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Na tushukuru kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndio amekuwa mgeni rasmi. Lakini mkutano huu una sura tofauti. Sura yake kubwa ni kwamba umekuja na ajenda moja mahususi, ajenda ya kuhakikisha jinsi gani mazingira yanatunzwa kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia. Katika hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo ama kwa ujumla wa speech yake ambayo ilikuwa nzuri sana, ikionyesha kwamba jinsi gani commitment yetu ya nchi kama Tanzania tukiongozwa na sera yetu ya mazingira ya mwaka 2021, jinsi gani kama nchi yetu imejipanga kushirikiana na wadau. Lakini kubwa zaidi tushukuru sana Kanisa Katoliki lilivyofanya mkutano wake huu mkubwa ambao ukijali mazingira, lengo lake kubwa ni kwamba kuchagiza nchi wanachama ambao wanahusisha na jumuiya yao kuhakikisha jinsi gani wote kwa pamoja tutashirikiana katika ajenda ya mazingira. Tunafahamu kwamba ajenda ya mazingira ni ajenda mtambuka, na sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kimazingira. Leo hii tukishuhudia maeneo mengine kama tulivyosema Mheshimiwa Rais pale, kiwango cha maji ya bahari kinaongezeka, hali ya joto imeongezeka, ukame unashamiri kila baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tuna kila sababu kila katika maeneo yetu katika utunzaji wa mazingira. Kikubwa zaidi, hili jambo ni maelekezo kwa wadau wote kwamba wananchi wa Tanzania lazima tujali mazingira yetu, lazima tuzuie mazingira yetu. Tukiharibu mazingira hatuna mahala pa kokote pa kukimbilia. Katika nchi yetu kwa ujumla tuna kila sababu kulinda mazingira. Na mfano mzuri leo hii umetolewa jiji la Dar es Salaam kuwa ni mkoa uliofanya vizuri sana katika swala zima la usafi na kuwa katika miongoni mwa majiji 6 ya barani Afrika yaliyofanya vizuri. Na hili ni waelekeze wakuu wa mikoa wote katika mikoa mbalimbali. Tuna miji huko, tuna Arusha, tuna Tanga, tuna Mwanza, tuna Dodoma na maeneo mengine. Sasa tuone kwamba miji yetu yote sasa tuhakikishe tunaimarisha usafi. Na maeneo haya tumetoa maelekezo katika maeneo yote swala zima la usafi, lakini sambamba na upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Kwa hiyo mkutano huu unatupa ishara njema kwamba Tanzania kushirikiana na wadau mbalimbali sasa tuko tayari kuhakikisha tunatunza mazingira yetu kwa umoja wetu wote. Kubwa zaidi tuchukue tahadhari na kuhakikisha kwamba ajenda ya kutunza mazingira iwe ndio ajenda ya kudumu kwa ajili ya kuhakikisha tunalinda afya zetu, tunalinda uchumi wetu, lakini tunalinda mazingira yetu. Na katika hili nishukuru sana taasisi yetu ya NEMC ambayo kwa sasa hivi ile enforcement yetu ya sheria wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana nchini mwetu. Kwa hiyo niombe sana wadau mbalimbali tuhakikishe tunashirikiana na taasisi zetu ambazo zimepewa jukumu la kuhakikisha zinalinda mazingira, wanapotimiza wajibu wao tujue kwamba wao wanafanya kwa niaba ya nchi yetu kwa ajili ya kuilinda nchi yetu iweze kuwa salama kwa muda wote.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai.